Yes bana, karibu mwanamichezo tuungurume kupitia mic za Cawabe Media. Mimi naitwa Ramake G, Instagram unanipata hivyo. Nipo na kidonge mbele ya kamera, Salum MNOLELA, master kweli kweli. Uko vizuri kaka?
Ah, safi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema za siku bwana.
Fresh. Kidonge chako cha leo ni kile ambacho cha baridi hata mtoto anakunywa ama ni kile chenyewe kwamba bila maji utoboi?
Lama, kidonge bwana kinakuwaje cha baridi? Kidonge lazima kiwe kichungu. Yaani kiingie, yani mtu huyu ameze augulie lakini atapona.
Kiingie yenyewe hiyo. Atapona anavyotaka yeye.
Kabisa. Ndio maana kidonge.
Bwana sawa bana, mchezo wa dabi ya Zanzibar ulikuwa na mambo mengi kweli kweli, na mwananchi bwana akapoteza, kelele zikaibuka, mashabiki wa Yanga na mainfluencer wanapiga kelele, hawamtaki kocha Pedro Goncalves kwamba hatoshi, wanakitoa mifano, mbona fulani alikuwa anafanya hivi, mbona huyu hafanyi. Lakini pia katika mchezo ule tuliona mchezaji tegemezi Duke Abuya na mwenyewe alianzia nje, wakati mchezaji ambaye wa kutumainiwa, na kabla ya mchezo kuna vitu uliniambia, wala sitaki kuvirudia, mwenyewe unavifahamu. Tuanzie hapa kwenye nongwa za namna hii. Pedro hatoshi kweli kama ambavyo wanasema mashabiki wa Yanga na mainfluencer? Na kwenye issue ya Duke Abuya pale ilikuwaje?
Mimi cha kwanza ni mtu ambaye tangu zamani nasema kwamba kwangu mimi katika makocha wabovu Young Africa waliwahi kuwapata kwa siku za karibuni, basi Pedro anaweza akawa namba moja. Yaani kocha mbovu wa kawaida kwangu mimi.
Na Pedro Gonçalves?
Nimeshawahi kusema na narudia. Katika siku za hivi karibuni makocha wote waliopita Yanga ambao wameongoza Yanga wakikutana na Simba, makocha wote wameshinda mechi na Simba. Huyu ndio kocha pekee ambaye hajashinda hata mechi moja na Simba. Na ukiacha tu kutoshinda, inawezekana akawa hajashinda. Kushinda sio shida. Lakini mechi zote ambazo yeye ameiongoza Yanga kucheza na Simba, mechi zote Simba wamewapigia Yanga mpira mkubwa. Unajua unaweza mechi ukafungwa, lakini mkaja huku kwenye management mkatazama mechi mmefungwa fungwaje. Bwana, labda tulicheza vizuri na nini, lakini football au tumebahatishwa. Lakini Yanga juzi wamefungwa na mechi ile ya kwanza wamedraw, na mechi zote mbili wamepigiwa mpira mkubwa. Maelewa? Na Yanga wenyewe walishakiri, wali kwenye kikao chao kile wakasema katika moja ya matatizo ambayo wameyaona ni kwenye benchi la ufundi. La pili waliloliona ni mwalimu aendane na falsafa ya timu yao. Kwa hivyo vitu viwili tu mkishakiri kama uongozi, manake huyu kocha hafai.
Sahihi.
Wao wakaona dawa wamletee Mwalimu aje kumsaidia.
Mwalimu, yes.
Mwalimu ni yule pale is against average timu ameshinda shinda. Kija katika ishu ya kucheza na timu ambayo uwezo unaendana, umeelewa vizuri, mechi zote wame struggle. Umeelewa vizuri. Na kwa mfano mechi kama ya juzi ukiitazama unaona kabisa ni mechi ambayo wame struggle Yanga kwenye eneo la ufundi tu la mwalimu. Kikosi kilichoanza kilikuwa kikosi cha kawaida, umeelewa vizuri. Ukiacha hivyo kikosi kilichoanza, substitution ambazo amezifanya ndo ameenda kujiua kabisa kwenye sabu. Na Steve Barker walianzisha wote vikosi vyao, lakini sehemu ambayo Steve Barker aliyemuua Pedro ni sehemu ya substitution, ambapo huyu ameua timu yake, huyu ameenda kuboresha. Kwa sababu katika sabu alizoingiza Steve Barker, moja imeenda kufunga goli, moja imesababisha mligo. Kuna kosa kosa ile alianzisha yeye, ndio kaja mpira kwa Chama.
Yes, kwa Chama.
Na mwishoni pale wakati wa baada ya kufanya substitution walionekana Yanga kuzidiwa mno kuliko Steve Barker. Umeelewa? Sasa maana yake hata kwenye kuusoma tu mchezo Pedro bado ana shida. Umeelewa? Steve Barker ameonekana master.
Changamoto.
Sasa hii tukumbuke Yanga walimpa second chance hii wamempa kwa sababu kama mwanzo walimuona ana shida hadi wakamuita wakamuuliza wakafanya majadiliano, kumrudisha tena aendelee wakamletea Mwali, ni manake wamempa nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili unaenda kucheza mechi tena ya dabi namna ile, unafanya vitu ambavyo viko wazi, tunaona kabisa hapa kuna shida ya mwalimu, ni shida. Sasa Young Africa kama labda wanampenda Pedro kwa sababu wenyewe wanajua jinsi ya kumtumia, labda ni wale aina ya walimu ambao kila anachoambiwa yeye ndio. Unajua kuna walimu wengine mnaweza mkamuendesha mnavyotaka. Umeelewa? Wapo walimu ambao hamwezi kuwaendesha. Umeelewa? Sasa kama labda katika sekta hiyo Pedro anafiti vizuri kwenye kuendeshwa, basi wabaki naye. Ila
Kwamba hapo kuna kitu umekificha.
yes,
Kwamba Pedro kuna namna hata kikosi wanampangia, ama maana yako ni ipi?
sina uhakika na hilo, lakini maana ya Neno kauli niliotumia, ukiwa una D mbili unaichanganua unapata jibu vizuri. Sasa hivi tunaongea kwa mifano pasipo kujua.
Mnaogopa kushtakiwa?
Sasa hivi bwana da ile neno uhakika lile kumbe lile ndo nina uthibitisho lile kumbe ndo alitakiwi.
Ndio alitakiwi.
Sasa hivi hatuliweki lile. Kumbe usipoweka lile tu safi.
Safi.
Wanaweza kumuendesha. Umeelewa vizuri. Sasa ukiwa na mwalimu wa namna hiyo hauwezi kufika popote. Yaani utawafunga hizi timu za kawaida, ile ukicheza mechi kweli lazima utaonekana tu dhahiri kwamba hii timu haina mwalimu.
Lakini si mechi zingine hizi anashinda vizuri na ubingwa unapatikana kwenye mechi hizi hata ndogo.
Yaani anashinda, lakini ukitazama vizuri unaona kabisa, ukiwa mtu unaujua mpira unaona kabisa hapa kuna kitu hakipo sawa sawa. Kweli Yanga, kusema kweli, Yanga kuna changamoto ya upande wa mwalimu. Pale mwalimu ana msimamizi wa mazoezi. Pale kocha hamna. Mimi nakwambia hivi Lama,
Kwamba Pedro ni msimamizi wa mazoezi, sio kocha.
mimi ni mwalimu, kocha kabisa wa vyeti kabisa. Nakwambia hivyo naelewa. Yaani kwa sababu kwanza kitendo tu cha kukiri kwamba huyu hawezi peke yake mpaka tumlete mtu fulani, hilo tatizo.
Kwamba Yanga.
Umeelewa vizuri?
Yes,
Yaani kitendo tu cha kukiri kwamba huyu anafeli akiwa peke yake mpaka tukoje tukamletee mwalimu mwingine, lile tu tatizo. Yaani pale pale tu inatosha kusema huyu ni mwalimu wa kawaida. Umeelewa? Sasa usiwe yani timu unaipeleka ni bwana ili mradi tu kuwepo na msimamizi wa mazoezi. Ile Yanga timu kubwa. Umeelewa vizuri? Sina kumbuka wakati upo Miguel Gamondi bwana, kuna mtu alikuwa anazungumza habari za walimu, kuna shida, unaona kabisa huyu kocha.
nakumbuka
Akaja Ramovic, unaona huyu kocha. Akaja Mirudi, unaona huyu kocha. Shughuli ikaanzia hapa kwa yule no, kwa yule alianza Romain Folz.
kwa Pedro. Musakia.
Shughuli ndo Yanga walivyoanza kutoka kwenye mstari ilivyo pale mpaka hapa.
Kocha Minuno huyu.
Sasa hapa wasione aibu kwamba sijui tutaonekana tunafukuza walimu kila siku, watu wataongea, hamna mtakaoumia ni nyinyi.
Au aache tu amalizie ligi, watajua baadaye.
Wakisema wamng'ang'anie tarehe 3 anaenda kuwapigiza tena. Umeelewa? Anaweka gepu pointi 2, mnastuka too late. Anakuja Azam anawapiga Simba bingwa.
Anawachomesha nyaya kabisa.
Kizembe kabisa.
Kwa hiyo tarehe 3 wewe kama kwa mwenendo huu hauoni kabisa Yanga akitoboa?
Mimi inabidi wani surprise kusema kweli.
Yaani kwa mfano Yanga akishinda kwako itakuwa ni maajabu.
Mimi akishinda kwa the way ambavyo timu inacheza sasa hivi, mimi kwangu watakuwa wameni surprise kwa sababu kila nikitazama yani Yanga wanavyocheza na Simba sasa hivi sioni yani huo ubora wa kuwafunga, kwa sababu ujue Yanga hawatengenezi nafasi kabisa sasa hivi. Umeelewa?
Ndio.
Na sasa Yanga kipindi kile wakati wanawini Simba walikuwa kwenye mechi wanatengeneza nafasi nyingi mpaka wanajidai. Unakumbuka wakati kina Aziz Ki wanacheka kabisa. Umeelewa? Lakini sasa hivi chance off mic hapa tumejadili ile nafasi ya Depu.
Kwa mwenyewe mtihani nafasi.
Tukasema Depu alipata chance, tukiulizana nyingine, ngoja nifikirie. Umeelewa vizuri?
Unaikosa.
Wakati Yanga sio aina yao ya kiuchezaji.
Tarehe 3 itoshe kusema kwamba kama Yanga akipoteza ni safari sasa ya mabegi kufungashiwa kwa Pedro itakuwa imeanza kuiva.
Kama sio watamtimua basi itakuwa wamemweka kwenye kiti moto. Yaani anasubiriwa tu labda amalize msimu au anamvizia vizia kuna engo wa mnyoa, ila sioni kama Pedro atakuwa na maisha marefu ndani ya Young Africa. Mechi 3 zote ashindwe kushinda. Tena hii ya Jumapili Yanga hii wakatafute sare
Wasijipapatue kushinda.
kabisa. Ni mimi nawashauri Yanga wakatafute sare.
Kwamba waingie hata kwa kudefense.
Kwani wakaombe draw, wakajilinde wasifungwe na Simba. Yani hiyo itawasaidia sababu itawarudisha kidogo kwenye mstari. Kingine si wanaongoza bwana kwa alama 5, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo wakitoa sare alama zinabaki vile vile. Kwa hiyo Yanga wao wakaombe sare mechi ya Jumapili, waende wakaombe draw, wakaitafute sare. Ushauri wangu kwao.
Sawa, hili swala Duke Abuya na lenyewe lipoje?
Duke Abuya mimi nishamaliza, ngoja niongee tena.
Tulichape upya.
Yaani mimi swala la Duke watu watukane waongee, mimi wala na kwa sababu najua hiki kitu ninachokiongea. Na juzi uliona pale mchezaji kaekwa benchi. So hajakaa benchi ule kwa hajakaa
Na kwamba ile Duke kukaa benchi sio shida ya mbinu za mwalimu.
yule hajakaa benchi kwa bahati mbaya. Mimi ninachokiongea nakijua alama. Mimi siwezi, nimetoka nyumbani, mimi nimekoga na kuja kazini na kuja kuongea vitu vya uongo hapa. Umeelewa vizuri? Mbona anasema Akaminko kuna 99% kucheza Yanga?
Idi Nado kuna 90% kucheza Yanga pia msimu ujao. Si Yanga wanawapeleka au ni wa wapi?
Ni Yanga.
Umeelewa vizuri? Kwa hili la kusema Duke anahusishwa na Azam liwe ndio lionekane tatizo. Au basi hapo ni issue
Na kusema kwamba Duke kukaa benchi kulikuwa kuna mambo mengi nje ya mbinu pia.
Hivi wewe Duke Abuya unaweza kumweka nje mechi na Simba bila kuwa na sababu yoyote?
Kuna mchezo mwingine unafuata pengine tunaweka silaha kidogo nje.
Fainali kuna mchezo muhimu kama wa fainali.
Na kombe hilo hapo.
Duniani kote hakuna mechi muhimu kama fainali, kishaitwa hii fainali. Halafu fainali yenyewe unacheza na mtani. Ukaniambia kuna umuhimu mechi ya kupata alama tatu ambazo Yanga hata wakifungwa bado wanaongoza ligi na hata wakifungwa bado wanaweza kuwa mabingwa, bado wana alama mbili. Na mechi moja tu ambayo ukipigwa umeacha kombe na mtani kakupiga. Hiyo useme sio muhimu. Ile ya juzi ndio ilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo wale waliocheza wale ndio Yanga juzi wametaka kumtingisha. Nikupe sasa za chini ya carpet hizo za mzee wangu Kilumanga.
Wanamtingisha Duke hao.
Yaani leo waone washinde bila Duke ili wamwambie sisi tunaweza bila wewe.
Ah, ndio alikuwa anataka kufanya hivyo.
Kwa sababu nasikia kijana mkataba unaenda na urudisha.
Anarudisha hataki.
Bwana nitasaini. Bwana anatusumbua kocha. Wewe hamna wewe.
Weka mbao ndefu.
Yaani kijana unaenda mkataba na urudisha.
Anasema subirini kwanza.
Ngoja kwanza, kuna watu na watu wanamuonesha huku, umeona? Wanafungua lile mnaita briefcase lile lina teni teni.
Briefcase kama kuna watu wanamtamanisha kwa mbali hapo anafunguka.
Duke Mkenya ule.
Wakenya kwa ngawila.
Mkenya hana ujamaa.
Sahihi.
Waache wajidanganye kwamba huyu wa kwetu tumemtoa Singida tumemkuza wenyewe. Waache wajidanganye.
Chuma kinapaa.
Yule Mkenya anataka hela. Ukiona Duke kabaki Yanga au amempa alichotaka.
MNOLELA itoshe kusema
Haiwezekani mimi ndo niko kati hapa nachimbika nafanya kazi kubwa unanilipa buku. Kuna mtu anakosa magoli tu kule mbele unampa 100,000. Hata mimi sikubali.
assist haziendi.
Mimi nachimbika hapa unataka kunipa buku. Kuna mtu kule anakosa kosa magoli anaanguka anguka tu nampa 100,000, hata mimi sikubali. Na mimi nataka ile laki.
Nipeni kama ile au tuwe sawa.
Ndo hapo sasa ndo shida hapo.
Wewe mjeuri.
Ila Duke Abuya anataka hela. Nakwambie, yani anachotaka hela
Na wasipompa asilimia za kusalia ni ndogo sana.
ni ndogo. Hii ya kesho kutwa anaweza kucheza kwa sababu Mudathir si hayupo.
Mudathiri na swala la adhabu lile.
Ila sasa ndo wasiwasi wangu ni kama ndo tayari imeshaanza hivyo asije tena
Akachomesha na tena.
akacheza kishingo upande.
Sitaki nataki.
Ila Duke Abuya yupo sokoni, watu wanamtaka. Kwa sababu yani wewe hakuna asojua sasa hivi miongoni mwa viungo bora Duke yupo.
Sasa hii.
Yani Fei tu ndo anamwekea kauzibe na namba zake zile, la Fei sale bila namba zile.
Sahihi.
Tunamzungumza yeye Duke Abuya.
Tunamzungumza
Duke Abuya mpaka sasa ndo mchezaji bora wa Yanga.
mpaka sasa.
Mpaka sasa ukitaka mchezaji bora wa msimu wa Yanga, anajua mpira, akosi, apate majeraha mara kwa mara, mechi kacheza nyingi, nidhamu ya kutosha. Unataka nini tena?
Umemzungumzia kocha wa Yanga ukisema kwamba haumuoni akiwa na uhai wa kutosha katika viunga vya Jangwani. Vipi kwa upande wa kocha wa Simba Steve Barker? Itosha kusema kwamba Simba wamepata kocha ambaye anakwenda kuwafikisha katika nchi ile ambayo walikuwa wakiitamania siku zote.
Yule master kabisa.
Steve Barker.
Yaani Simba ukiacha usajili bora waliofanya dirisha dogo, kuna huyu mtu aliye suggest usajili wa huyu kocha Steve Barker.
Steve Barker ajengewe sana.
Huyu mtu ashukuriwe sana. Unajua Rama, hakuna kazi ngumu kama aliopewa Steve Barker. Yaani umekapata kikosi kiko kwenye hali mbaya Simba, unakumbuka kipindi kile. Alafu anakuja dirisha dogo, kuna timu ilikuwepo, alafu wanaletwa wachezaji wengine ambao karibia watano ambao wanacheza kikosi cha kwanza cha Simba, wote wamekuja dirisha dogo. Alafu na wewe kocha mgeni ufanye kwanza kazi ya kuunganisha hawa maplayer wapya na hawa walikuwepo waelewane kwenye timu, na wewe kocha mifumo yako waielewe.
Alafu utafute first 11.
Utafute first 11. Alafu katika first 11 kuna watano kama sio sita wale wapya wanacheza. Kuna kipa Kasari, Kibabage, tuanze kwanza nyuma, Kibabage, Tule
Kasari, Libasige, Kibabage. Wote watatu.
watatu, Libasse 4, Ula 5, Chama 6.
Ura. Sita wanacheza.
Wote first 11 nakwambia. Wachezaji watano tu ndo azama.
Lakini hata mwalimu sikaingia dirisha dogo au dirisha dogo.
Ndo mwalimu si nimemtaja na no, Selemani alikuwepo.
Selemani alianza.
Alikuwepo, alikuwa achezi tu kwa sababu ya soa. Wachezaji 6 first 11.
Wanaanza ambao wameingia dirisha dogo. Na wewe mwalimu, na wewe umekuja kocha. Bora kocha ungekuwepo, unajua kwamba mimi tayari nilishatengeneza kitu changu.
Mfumo wangu nitaongeza.
Kwa hiyo yani wale uwaunganishe na hawa, mwalimu naye na wewe uingize falsafa yako ieleweke. Kwa kipindi cha mwaka yule alipata kama mwezi ile AFCON ilivyoenda break pass, ndio ameunganisha timu inacheza vile.
Kaitumia vizuri.
Kwa hiyo huyo katika upande wa mwalimu Simba safari hii wamefanya scout nzuri sana. Na nafikiri timu kubwa ndio zinavyopaswa kufanya kwa sababu waliteleza kwa Pantev. Kwa hiyo sasa yani hatutakiwi kurudia kosa. Kwa hiyo timu kubwa ndo zinafanya hivyo.
Ndio walichokifanya.
Sasa Yanga waliteleza kwa Romain Folz, wameteleza tena kwa Pedro. Sasa kuteleza kwa Pedro ndo aibu.
Kwa nini?
Tunamwachaje?
Aha, ndo
Ndo hii ndo inayoenda sasa hivi. Yanga, Young Africa haina coach mwalimu mzuri.
umenawa mikono kabisa.
Yaani yule pale yule akaenda naye. Mimi kipindi kile Romain Folz nilikuwa nawasema hivi bwana, hapa kocha hamna hamna. Wanabisha wanabisha. Mwisho wa siku wakaenda kuchukua mbili ugenini. Nikamwambia wakirudi naye Tanzania wametoka Yanga waingie group stage, wakamnyolea kule kule.
Wakamnyolea kule kule.
Na uzuri mimi nikizungumzaga bwana hawa wanasikiliza. Hata ya juzi hivyo muona Duke ya kamba ndefu, nikarudi mimi nikachekea pembeni kwanza, nikarudi tena kwenye mic.
Wanalifanyia kazi. Ukasema yale yale.
Nikasema wale walikuwa na comment tutaanza kuelewana. Tutaanza kuelewana lugha kidogo.
Taratibu. Bwana MNOLELA, tuweke utuo, tusubirie mechi inayofuata ya tarehe 3 Jumapili, kitakachotokea tutakuja kumwaga maji pia.
Ah, kabisa ndugu yangu. Wewe njoo tufanye vitu hapa.
Here we go.